Dozen Selection.
Kwanza kabisa karibuni sana. Tunafurahi kwamba wanahabari mmetupa nafasi ya kuja kutusikiliza, angalau muweze kusaidia kuifikishia jamii lile ambalo tungefurahi na kutamani mtusaidie kulifikisha kwenye jamii. Mbele yenu ni timu kubwa kabisa ya utendaji kutoka kwenye kampuni yetu. Kama ambavyo mnaona bana nyuma inavyojieleza. Ukiangalia bana yetu nyuma hapo inakuonyesha E360 Mart. Kuna watu watakuwa wanajiuliza kwa nini E360 Mart. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha platform nzuri kabisa ambayo inaenda kuwakutanisha wateja na wafanyabiashara. E360 Mart ni platform ambayo inaenda kumkutanisha mfanyabiashara na mteja kwenye viwango ambavyo wafanyabiashara hawajawahi kuvifikia. Mara nyingi je, mnajua unapopata nafasi ya kusafiri safiri kwenda nje ya mipaka ya Tanzania ni vizuri ukiwa unaweza kujifunza. Sasa imetupa nafasi hiyo ya kusafiri na kuona wenzetu wanavyofanya na kugundua ya kwamba sisi kama Watanzania tuna wigo mkubwa zaidi wa kufanya biashara kupitia mitandao. Kama ambavyo mnajua, tulikuwa tunaona listi iliyotolewa kuonyesha matumizi ya mitandao Tanzania inavyoongezeka kila itwapo leo. Sasa na sisi pia tunamshukuru Mungu kwamba tukapata idea ya kuja nayo na imekuwa ni idea ya muda mrefu. Kama ambavyo unajua, kuijenga platform kuna gharama kubwa, lakini kunahitaji investment ya akili na kadhalika. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza. Sasa ninayezungumza mbele yako mimi ni mkurugenzi mtendaji wa E360 Mart, ikiwa na ndugu yangu Vincent, yeye anaishi Marekani, lakini upande wangu wa kulia yeye ni Peter, huyu anaishi Nairobi. Yeye ndio boss kwenye technical bench la kuhakikisha kwamba vitu vinaenda sawa sawa, lakini upande wa marketing yuko msichana ambaye mnamuona kabisa. Ukiona wadada hivi mnajuaga wadada hivi wamekaa kwenye department za marketing, yani wakifika huchomoki kibiashara. Lakini yuko mdogo wangu George kwenye upande wa kuhakikisha mambo ya graphics na kadhalika yanakaa sawa sawa. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya jambo hili, lakini mimi nazungumza kwa lugha ambayo wengi zaidi mnanielewa. Ndugu yangu sio mzuri sana kwenye Kiswahili, lakini angalau anaweza kuongea kwa Kiingereza, alafu mimi yale ninayoyamudu kuyadadavua nitakuwa nasaidia kuyadadavua. Please, Vince.
Thank you. Like he said, my name is Vince. I'm from the US, but originally from here. I've been in the US for 18 years now, 17 going to 18. I would like to thank everyone for coming. Forgive me, I'm not used to the media, as you can see, but I will do my best.
Jamani, mnahitaji niwe na tafsiri au aendelee?
Okay, so him and I teamed up to make this happen. I've been involved with stuff online for a very long time, since 2014. It's actually half of what I do. And we actually are happy to make this happen today. We thank everyone that showed up to support this idea. Our future should be that every Tanzanian in all the corners of Tanzania should be proud of what we are doing here. We want this product to be for Tanzanians, and we basically ask everyone to support the idea. It is something that is still being developed. We hope to make it even better, the way we think about it. We are so glad this is happening, and thank you everyone for coming.
Oh yes. Thank you so much, Vince. Sasa nisaidie tu kufafanua machache ambayo ndugu yetu alikuwa anasema. Najaribu kusema kwamba yeye anaitwa Vince, anaishi Marekani kwa muda wa kutosha, na mimi na yeye tumeweza kuchanga akili kwa pamoja. Mimi pia nina akili, kwa hiyo unaposikia amesema Marekani wewe unaelewa, kwa sababu kuna mtu akiniona anaweza kufikiri sema Masanja ni mmoja na akili, umesikia sasa tumechanganya akili. Sasa tumekuja na idea hii nzuri sana. Nataka tukusaidie wewe uelewe ya kwamba wako wafanyabiashara wengi ambao hawafanikiwi katika biashara zao, sio kwa sababu hawajui kufanya biashara, ni kwa sababu hawawezi kuzitangaza hizo biashara. Lakini utaelewa kwamba kutangaza biashara ni gharama kubwa. Kuna department kwa ajili ya marketing kwenye maofisi mbalimbali ambayo inawakosti hela ndefu kwa mwezi kulipa watendakazi. Lakini sisi kupitia E360 Mart tumekuwekea platform ambayo inakuwezesha kukutana na wateja, hata kama mteja hajaamka kutoka nyumbani mwake, anaweza akaijua biashara gani inafanyika sehemu fulani, nani nimuone kwa ajili nini. Na katika kuanza tulichokifanya, tumeweza kuweka mazingira rahisi sana kwa wafanyabiashara. Mahali hapa unakutana na mteja na mteja anaweza kununua bidhaa kwako direct, nyi wawili mnawasiliana, mnakutana. Na jambo zuri tunalotamani kuona, tunatamani kuona E360 Mart inakuwa ni kituo cha kuwakutanishia, lakini sisi tunaweza kukupa angalizo hasa hasa kwa nyinyi wateja ambao mtaingia kwenye platform yetu kununua bidhaa. Ni vizuri zaidi kwa sasa, kwa sababu kama ambavyo umemsikia Vince anasema tunaendelea kuitengeneza tena na tena hii platform ili iwe bora zaidi. So kwa sasa unaweza kuwasiliana na mfanyabiashara moja kwa moja, lakini tutoe wito kwa wafanyabiashara. Kwenye platform yetu tumeweka namna nzuri kabisa inaweza kufanya uaminike kwa wateja wako. Sasa kuna unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu unasikia mtu anasema mimi niko nimekuwa verified kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi pia kwenye platform yetu tuna verify wateja wetu au wafanyabiashara ambao tunawaweka kwenye platform yetu wanakuwa verified. Ukiwa verified inakupa uhakika wa kuaminika na wateja ambao wanaingia kufanya biashara ndani ya platform yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana nyinyi wafanyabiashara mnaotusikiliza, unapoingia au unapoweka biashara yako katika platform yetu ni vizuri uhakikishe biashara yako imekuwa verified, maana yake una document zote zile za kiserikali zinazojulikana, na kwa ajili hiyo inakuwa jambo zuri. Platform hii itasababisha wafanyabiashara wa Tanzania kujulikana na kuuza biashara zao ulimwenguni kote. Sasa unaposikia E360, hiyo E maana yake tunazungumza biashara itakayofanyika kwa namna ya mtandao. Hiyo inawakilisha internet, tunafanya biashara kwenye mtandao. Lakini hiyo 360 ni nyuzi 360. Kwa kifupi tunakava nchi nzima ya Tanzania. Na jambo hili lieleweke vizuri, tunao marafiki wengi nje ya mipaka ya Tanzania. Wao hawataweza kuweka bidhaa kwenye platform yetu, lakini wanaweza kununua bidhaa kutoka kwenye platform yetu. Kwa kifupi, biashara hii inawahusu Watanzania. Tunataka kuinua uchumi wa nchi. Tunataka nchi ifunguke. Umesikia Mheshimiwa Rais anafungua nchi kimataifa. Sisi tunamsupport Mheshimiwa Rais kuifungua nchi kimataifa. Lakini jambo zuri ni kwamba tumeweka humo ndani utaratibu mzuri kwa wafanyabiashara. Tumeweka namna tofauti tofauti ambazo mfanyabiashara unaweza ukaweka biashara yako humo kwa viwango tofauti tofauti. Niko na Peter, anaweza kawa na jambo la kuongeza pia. Please Peter.
Thank you. Nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika siku ya leo. So tumekuja na kitu very special kwa ajili ya Watanzania. Kwa majina mimi naitwa Peter Frank, natoka Nairobi. So I'm the head of technical team ya kuangalia jinsi application itakuwa ina serve watu. So sisi tuko hapa kuhakikisha this application inafanya kazi vizuri na inaenda very, very smooth na hakuna maybe kwenye server inaenda vizuri, haigomi, haifanyi nini. So tuko hapa kwa ajili ya hiyo. So na expect Watanzania wote wajiunge kwa hii 360, wafanya biashara na wateja. Hii kitu ni mzuri, itawasaidia na itakuwa ina save time, inafanya mambo yanaenda, mteja anapata kitu chake kwa wakati na inapeleka tu mambo vizuri. Asanteni, karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana. Wakati mwingine unajua ukiwa unaongea unaweza ukapata idea, labda Vince amepata idea wakati unaendelea, kuna jambo unataka kuongezea ili basi tuweze kuwaruhusu watu waweze kuendelea na majukumu mengine.
Where I was thinking as you guys were talking, one of the things we are emphasizing on is making sure that we focus on customer service. One of the areas where we fail as Africans, it's customer service. And so we strongly are inquiring every business that wants to work with us to actually put the customers first. That is all we want. That's what we want to do, and we want every customer to be a queen or a king. And so whenever someone needs something from you, you get it to them as soon as you can. And I'm hoping that the rest of the team here will do the same, because this will be a product that every Tanzanian is so proud of, like I said. The other thing is we are offering 3 months free. Don't forget that. So 3 months free for everyone that wants to come in. And so we have 3 packages. One is a starter package. The second is a premium package, and the third is premium pro. Very price-wise, I guess I can't talk about prices right now because, like I said, it's 3 months. But even after 3 months, price-wise, it's very affordable to anybody. We are covering cities, we are covering multiple cities, but also we are covering the whole of Tanzania. We will keep on ameliorating things, we will make it better as we go. But like I said, we are very happy to be launching this thing, and we can't wait to see what the future holds. Thank you so much.
Tunapohitimisha tuseme hivi, Wafanyabiashara, mmewahi enda sehemu na wateja ukaona pameandikwa mteja kwetu ni mfalme, alafu ukienda hilo eneo useme tu naomba maji ya kunywa, yanakuja baada ya saa moja. Sasa sisi kwetu hiyo haipo kabisa. Ndio maana unavyoingia tu kwenye platform yetu iko namba pale ambayo hiyo namba iko hewani kwa masaa 24. Na kama ambavyo umemsikia Peter kutoka kwenye technical team yetu, na umemsikia pia Vince, na nimekuambia pia tuna idara mbalimbali ili kuhakikisha tunakuhudumia kwa viwango. Na wako wateja wengine ambao wangetamani kuweka bidhaa zao kwenye platform yetu na wanajiuliza watawezaje kufanya hivyo. Tuna vijana wengi, timu ambayo George anaifanyia kazi ina vijana wengi ambao unapotaka kuweka bidhaa yako kwenye platform yetu utapata msaada wa kutosha kutokea hapa. Kama ambavyo Vince ameweka na mimi niweke vizuri Kiswahili ya kwamba kuna maeneo matatu ambayo tumeyatenga kwa ajili ya wafanyabiashara. Eneo la kwanza linaitwa starter. Hiyo ni wafanyabiashara wadogo ambao ndio kwanza tunajitafuta, tumewawekea eneo lenu hapo. Na kwa miezi mitatu ya mwanzo hakuna malipo yoyote ambayo mfanyabiashara atayalipia. Na baada ya miezi mitatu kutakuwa na charges ndogo sana ili basi tuweze kukava some cost kwa ajili ya ku run. Unaelewa ili dude ni kubwa na ni la kimataifa. Unaona tunazungumza, tuko na mtu kutoka Marekani, kuna mtu kutoka Kenya, ungetamani dude liweje? Jambo la kujivunia ni hili hapa. Unaweza ukajiuliza moyoni ukasema hivi, sasa hiyo E360 ina tofauti gani na mitandao mingine ambayo tunaweza kwenda kununua huko bidhaa? Nataka nikwambie tofauti ni kubwa. Ukiingia kwenye platform yetu, cha kwanza kabisa, kama wewe ni mzuri kwenye hizo platform, ukiingia tu unaona utofauti, the way vitu vinaenda. Umemsikia Peter anakwambia yale mambo ya una click kitu kinazunguka, ndio unaona picha ya peni. Unabonyeza kitu, nataka kuuliza kuhusu Big G, inapouzwa Big G kitu kinazunguka, kanakuja ka Big G. Hiyo sisi hatuna hiyo kitu. Hiyo unagusa kitu hiki hapa. Na tofauti yetu ni kwamba unapo search kitu vinakuja vingi kwenye mitandao mingi. Unapo search labda gari inakuja tu gari moja. Sisi kwetu zinakuja gari za kutosha. Kwa hiyo inakupa nafasi kubwa wewe mfanyabiashara kuonyesha bidhaa zako. Kama nilivyosema, tuko wengi, nisimalize yote na ukiwa mkurugenzi hutakiwi kuongea sana kwa sababu wote mkurugenzi. Unaweza kusema neno lolote kutoka kwenye timu yako ya marketing, na wewe sema tuhakikishie kama mtaweza kuwafikia wateja wetu kwa urahisi zaidi. Unaweza kusogelea hivi mwanangu mic kidogo, tujisqueeze hivi jamani.
I'd like to appreciate all the medias mliofika, and I love to assure all our customers kwamba the services will be good. And I would like to emphasize that it's time for us to go digital kwa wale wote wafanyabiashara wakubwa na wadogo. So we know the world is changing right now. Kwa hiyo let's go as the world wants. Twende digital, we get more customers for ourselves and yours too. And I'm assuring you that this is the best platform you ever use. Kwa hiyo to see, let's keep, I want to assure you that this is the best, best platform. Kwa hiyo let's show up for this opportunity, and it's time for us to go digital.
Safi sana. George, kutoka kwenye idara yako pia, kama liko neno pia unaweza kuongezea.
Asante ndugu waandishi, mimi sio mwongeaji mzuri sana, ila kikubwa ni kwamba platform hiyo hapo tumewaletea Tanzania inapatikana Google Play, I mean Play Store na App Store. Sawa, lakini pia inapatikana kwenye website www.e36mart.com. Kwa hiyo kama utaweza kudownload kama kwenye simu yako ya Android, ya iPhone ama kama una kompyuta tu kama kuingia kwenye website moja kwa moja ni nzuri zaidi. Asante.